Endelea na nambari hizo. Sasa nikupe taarifa hii. Rais William Ruto amezirai serikali za kaunti kuelekeza utoaji wa huduma zao kwa mfumo wa kidijitali ambapo juhudi za kupambana na ufisadi na ufujaji wa fedha za umma zitafua dafu. Akizungumza kwenye kongamano la ugatuzi huko Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Rais Ruto amesema kuwa katika utawala wake hatua mahususi zitachukuliwa dhidi ya wafanyakazi wa umma wafisadi. Ibrahim Karanja anaarifu.
Miaka 10 baada ya mfumo wa ugatuzi wa serikali kubuniwa, kiongozi wa taifa angali anauimba wimbo wa magatuzi kujiepusha na ufisadi.
An equally formidable legacy of devastation. Kenyans agonize continuously over it and would like to witness decisive action to bring it to an end. It is poor governance and specifically corruption manifested through incompetence, negligence, poor professional standards, inefficiency, waste, mismanagement, and outright theft.
Makumi ya kaunti zimejipata pabaya, pengine kwa kutowajibikia pesa za umma, ubadhirifu wa pesa hizo au hata wizi peupe kutoka kwa baadhi ya maafisa wa kaunti.
Never the spirit or intent of the people of Kenya to devolve corruption, mismanagement, and malpractice to counties. Yet, many counties have evolved into notorious epicenters of wanton looting, with everyone from the executive to the county junior staff implicated in a wild free-for-all at the expense of essential service delivery. It cannot be the case that we lose revenue, that we cannot deliver public service because a few people decided to go away with public money. It's not going to happen. It's not going to be business as usual.
Ruto sasa anapendekeza kuelekezwa kwa huduma za kaunti kwa mfumo wa dijitali ili kupunguza ufisadi.
We are open and we are going to support all the county governments to digitize their service. I am very happy that many counties have come forward to work with the ministry responsible, the ICT ministry and the Ministry of Interior, in making sure that we digitize all our services. I have also instructed the departments responsible to work with counties. If you need support in matters of raising revenue.
Kutokana na hilo, akizitaka asasi za kupambana na ufisadi kuchukua hatua za kimakusudi dhidi ya vitendo vya ufisadi, ikiwemo kashfa ya hivi punde ya elimu huko kaunti ya Uasin Gishu. Vilevile, rais ametaja haja ya kuainisha mishahara ya wafanyikazi serikalini kuambatana na huduma wanazotoa kwa Wakenya. Amezungumzia hatua ambazo serikali yake kupitia ushirikiano na kaunti itachukua ili kuimarisha uchumi. Ibrahim Karanja.